Okay, it's Makaki TV, the home of any updates. Na leo siku nyingine tena tutakuja na hii fursa nyingine hapa, inaenda kwa jina inaitwa Mushroom Farm. Some Mushroom Farm. Kupitia baadhi ya certificate kama unavyoziona hapa. Okay, baadhi ya taarifa za hii kampuni hapa. Okay, sasa moja kwa moja kwenye hii video nitaenda kuelezea hatua moja baada ya hatua nyingine. Hatua ya kwanza ni jinsi ya kuweza kujisajili. Kisha jisajili, then tutaona kwa hii kampuni unaweza kutengeneza pesa kwa namna gani. All the all, ni fursa ya kuweza kutengeneza pesa mtandaoni. Kwa kabla hujafika mbali kabisa, kama ulikuwa hujasubscribe basi saidia kuweza kusubscribe, lakini pia usiskip hii video, tazama mpaka mwisho. Nitaenda kuelezea kila kitu, process zote yani kwenye hii fursa. Ina moja kwa moja jinsi ya kuweza kujisajili, utagusa maelekezo chini ya video, utapata link. Utagusa link kama inavyoonekana hapo. Okay. Ukishagusa itafunguka, itakuja kwenye hii page hapa ambao sema kipengele cha kwanza sema enter, please enter phone number, utaandika namba yako ya simu bila kuanza na sifuri, anza na 7 au 6. Kama nipata mfano kama namba yangu mimi ni hapa, nitaanza na 7 kama inavyoonekana hapo. Baada hapo sema please enter password. Password hapo utaandika password yako ambayo utakuwa unatumia kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye account. Lazima kuwa makini hapo unapoandika password, kuwa makini, andika hata sehemu note, sehemu ambayo itakuwa rahisi kuweza kukumbuka wakati wote. Okay. Chukue password yangu iwe M121212. Hiyo ndio password yangu. Baada hapo utaona kuna namba zimeandikwa 09 150 07 CE. Hii utaiacha kama ilivyo, usibadilishe. Ndio nipata, iache kama ilivyo. Baada hapo utasema please enter OTP code. OTP code sasa hapa ili uweze kuzipata utabinya hapo kwa neno limeandikwa send. Zitatuma kwenye namba yako ya simu ambayo umejisajilia hapo. Kuhakikisha unafanya process, hii namba hiyo kwenye simu yako. Yaani iwe hewani, nadhani nipata hapo, maana iwe hewani kwa sababu watakutumia kodi kwenye hiyo namba kwenye SMS. Okay, kutabinya send. Then itaload kama hivyo. Utasubiri kwa muda fulani, unaona washatuma hiyo kodi hapa. Hello request number hii hapa, kodi ni 85. Acha tuziangalie 85 26 21. Kwa utazikopi kama zilivyo 85 26 21, utaziandika hapa 85 26 26 21. Baada hapo utabinya register, binya register hapo. Mpaka hapo utakuwa ushajisajili tayari kwenye hii fursa hapo. Ukishajisajili utakutana na maelekezo hapa kuhusu fursa, baadhi ya package ambazo zipo na namna gani unaweza kutengeneza pesa. Utabinya confirm. Okay. Sasa kwenye hii fursa kuna package nyingi. Kitu cha kwanza kabisa lazima tuende kuangalia, je, tunaweza kutengeneza pesa kwa namna gani? Utabinya hapo kwenye product. Tuone product ambazo zipo, yani package ambazo zipo ambazo unaweza kuziwekeza na kutengeneza pesa. Package ya kwanza ni inaitwa Cassava ambayo mtaji wake ni shilingi 10,000. Utatengeneza shilingi 440 kwa siku 40. Kwa almost kama utakuwa na kwa siku 40 shilingi itakuja kiasi gani hapo? Maana yake zidisha 40 mara 440, kwa itakuja kama 17,000 kitu kama hicho hapo. Kwa siku ngapi? Kwa siku 40. Kwa kila siku utakuwa unatengeneza kama 440 kila siku kwa mtaji wa shilingi ngapi? Shilingi 10,000. Kwa ukianza na 10,000 kwa siku 40 utakuwa na faida kama 7,000 kitu kama hicho hapo. Okay, unaweza kaibinya hii kitu hapa tupate information. Inaitwa Cassava Mihogo. Kwa hiyo ni kampuni ambayo inajihusisha sana kwenye mambo ya kilimo. Ya, kwa meka mfumo kama wapo. Okay. Sasa price, gharama ni shilingi 10,000. Daily income maana kiasi ambacho tulikuwa tunapata kila siku ni shilingi 440, na total income faida ambayo utaipata kwa siku zote 40 itakuwa ni shilingi 17,600. Kwa ni maamuzi yako kuweza kununua. Utabinya buy kama utakuweza kununua hii package. Lakini unajua ushapata taarifa zote kuhusu hii package yote. Okay. Hiyo ni package ya kwanza. Package ya pili ni package inaitwa Corn ambayo mtaji wake ni shilingi 25,000.
Utakuwa unapokea 1125 kila siku kwa siku 40. Wacha tuangalie pia na hii pia corn. Corn zile mahindi ambazo zinatumika kwa ajili ya bisi, nadhani nipata pia. Okay. Kwa hii limit, kwanza limit kwanza unaweza kununua hii package mara tano. Hii package unaweza kununua package hii mara tano na zote kazi na run kwa wakati mmoja. Na mfano una pengine na una 200,000 na una pengine 250,000, unataka kununua hii package za namna hii, kwa hiyo unaweza ukazinunua hizi package tano au kitu kama hicho. Unaweza kununua package za namna hii tano kwa wakati mmoja zikawa zikana run, maana limit. Cycle ni siku 40, utapokea shilingi ngapi? Shilingi 1125 kwa siku 40. Kwa total utakuja kupakia shilingi 45,000 kwa siku 40. Okay. Kwa ukitaka kuweza kubuy utabinya buy hapo. Lakini lazima uwe na amount ushaweka kwenye nini, kwenye account yako. Kwa hizo ndo package. Package ya tatu inaitwa tomato. Tomato ni nyanya, nadhani nipata hapo. Na hii pia unaweza kaiangalia hapa tuone ipoje. Kwa nyanya mtaji wake shilingi ngapi? Shilingi 58,000. Utakuwa unapokea shilingi 2668 kila siku, na kwa siku zote utakuja kupokea 106,720. Na unaweza kununua hii package mara tano ya namna hii, package ya namna hii zikawa zina run zaidi package tano za namna hii wakati mmoja, kwa maana limit. Okay, kwa nadhani nipata hapo. Ndio package inaitwa tomato. Lakini pia kuna package nyingine inaitwa rice. Rice ni mpunga au mchele. Sasa hii package mtaji wake ni 100,000 na shilingi 8,000. 108,000 ndio package yake. Sasa iko mzunguko wa hii product ni siku 40, lakini pia daily income utakuwa unapokea shilingi 5,076 kila siku. Kwa siku ngapi? Kwa siku 40, ambapo utakuja kupokea 203,040. Ndio nipata hapo inaitwa rice. Okay. Kwa kuna package zipo nyingi na hatuwezi kuzielezea zote, zipo nyingi sana. Kwa kuna package hii tuishia kwenye nini? Kwenye rice. Kuna package pia inaitwa potato, viazi mviringo, yeah. Au tunaita viazi vitamu, ambayo package yake ni 168,000. Utakuwa unapokea shilingi 8,068 kila siku kwa siku 40. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye, ukajisajili hapo, ukija then ingia kwenye package. Unakuwa unaangalia kila package utakuwa unapata kiasi gani. Okay, kwa hiyo ni package ya nini? Ya potato, ambayo kwenye potato tunasema kwenye package potato ipoje? Kama hivi. Income kama inaonekana hapo shilingi 8,064, lakini mtaji ni 168,000. Utapokea shilingi jumla kwa siku 40 utakuwa na 322,560. Lakini unaweza kununua package hizi zikawa zinarun kwa wakati mmoja zaidi ya tano, hadi kufikia kwa tano, tano na kuendelea mbele. Zisizidi tano, limit zisizidi tano. Unaweza kununua package moja, mbili, tatu, nne au tano za namna hii, zote zikawa zinarun kwa wakati mmoja. Na package ya mwisho ni hapa inaitwa Sorghum, ambayo hii mtaji wake ni 280,000 na ndio package ambayo ina mtaji mkubwa ya okay, ambayo hii mtaji wake ni 280,000. Utakuwa unapokea shilingi 13,720 kila siku kwa siku 40, utakuja kupokea 548,800. Na unaweza kununua package ya namna hii, package moja, mbili, zisizidi tano, mwisho wa limit zisizidi tano za namna hii, zote zikawa zinarun kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tumepata hapo, tumeelewana kwa hizi package zote, kuanzia package ya kwanza ya cassava ambayo mtaji wake ni shilingi 10,000 na limit yake, limit pia hii sasa, hii ya kwanza limit yake unaweza kununua package ikawa moja tu peke yake. Huwezi kununua package za cassava zaidi ya mbili, kwa ni moja tu peke yake kwa issue limit. Kwa kuona hiyo package unaweza kununua limit kiasi gani, unaangalia hapa limit ni limit ngapi. Lakini zingine zote ambazo zimebakia unaweza kununua package zaidi ya tano zote zikawa, yani package kwa mwisho tano zote zikawa zinarun kwa wakati mmoja. Sasa tumepata hapo hizo package zinao vipi na namna gani za kutengeneza pesa. Okay. Sasa twende moja kwa moja sasa kitu kingine, jinsi ya kuweza kuweka pesa.
Okay, jinsi ya kuweza kuweka pesa. Jinsi ya kuweza kuweka pesa, utakuja kwenye mine hapa. Kwenye mine hapo utaenda kwenye recharge. Utabinya recharge, utapata maelekezo jinsi ya kuweza ku recharge. Utasema please enter recharge amount, kiasi ambacho utakaweza kuweka, pengine shilingi 10,000. Utaweka hapo shilingi 10,000, okay. Lakini pia hapo chini kuna procedure, unaweza kuzifuata hizi procedure hapa. Zinaonekana kabisa hapo. Ni so simple kwa issue ya recharge ndio tumepata hapo. Okay. Nitaelezea hii process kwa vitendo zaidi na kuna vitu nitaelezea hapo. Okay. Sasa kitu kingine tunataka tukiangalia hapa, tukiangalia kitu kinaitwa okay, baada ya kuweza kujisajili lazima uweze kufanya kitu kinaitwa bind information, bind information zako kwa ajili ya kuweza kufanya withdraw ili isikuletee shida kwenye mambo ya withdraw. Utabinya kwa withdraw information hapa. Unaona, ukishabinya kwa withdraw information utaandika namba yako ya simu kama inaonekana ipo sahihi. Baada hapo utabinya jina lako, pengine inaitwa Janeti, jina la usajili wa namba yako Anton, Anton. Baada hapo select mtandao gani ambao hiyo namba yako ipo, pengine M-Pesa, unapiga M-Pesa then na confirm. Baada hapo enter withdraw amount, unataka kuweza kutoa kiasi gani? Enter withdraw account, enter withdraw account namba yako hii hapo, utaandika namba yako hiyo. Copy hapo utaandika hapo copy, unaweza kaandika anza tuna sifuri kama kawaida hapa. Please enter OTP code. Sasa baada hapa utabinya send, utabinya send hapa ili utumie OTP code kwa ajili ya withdraw. Hizi hapa shatumiwa tayari 49 33 96 49 49 33 96. Baada hapo utabinya confirm success. Kwa mpaka hapo upo tayari kuweza kutoa pesa. Jina holder ni Anton Jan, lakini ukishajiunga unakuwa unapewa shilingi 2000. Sasa hii 2000 huwezi kaitoa bako weke bako purchase mashine yoyote, yani purchase package yoyote ya 10,000 elfu ngapi na kuendelea pale, unaweza katoa hiyo pesa hapo. Sasa baadhi ya vitu tushavi confirm tayari. Mpaka hapo unaweza katoa pesa, unaweza kaweka pesa, vitu kama ishaelezea kwa kiasi fulani. Okay, sasa ukishafanya nini? Ukishafanya hii process, ukishanunua package utakuwa unaenda kwenye today product income hapo. Ni shutu ya mtandao. Month income utakuwa unaiona hapo, month dividend confirm. Kwa hiyo ya nini daily income utakuwa unaziona. Kwa hiyo kiasi ambacho utakuwa unapata kila siku utakuwa inaonekana hapa. Amount ambayo unakuwa unaipata kwa mwezi itakuwa inaonekana hapa. Okay. Lakini pia kuna issue ya yeah, okay. Issue ya team. Kwa namna gani unaweza kutengeneza pesa kwa issue ya team? Utabinya kwenye team hapa, utakuta kuna link then imeandikwa copy. Utabinya maneno yameandikwa copy hapa. Haya, utabinya copy. Ukibinya copy maana yake hiyo ndio itakuwa link ambayo itakuwa inakusaidia wewe kuweza kuinvite watu, kuweza kuwashirikisha marafiki na jamaa ili waweze kujoin kwenye team na waweze kutengeneza pesa pia. Tumeelewana pia hapo. Okay. Lakini kwenye hapa team nitaenda kuelezea kiundani zaidi jinsi unavyoweza kutengeneza pesa pia kupitia team. Lakini kwa hii video tutaenda kuelezea baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu sana kuweza kuvizingatia. Okay. Anasema team profit utakuwa unapata 10% kitu kama hicho hapo kwa level 3. Kwa level 1 utakuwa unapata 10% ya income ya timu yako kwa issue ya nini? Kwa issue ya team. Lakini level 2 utakuwa unapata pia 10% na level 3 pia utakuwa unapata 2%. Okay. Level 1 ni 10%. Level 2 utakuwa unapata 5% ya profit ya timu yako na level 3 utakuwa unapata 2%. Okay. Wacha tu log out mara moja hapa tukaelezee, nataka naelezee jinsi ya kuweza kufanya nini, kufanya deposit, jinsi ya kuweza kudeposit pesa na uweze uweze kununua package. Okay, ta log out hapo. Okay, nataka ni login kwenye account yangu ambayo nataka ni test, tunaenda kutest tuone mzigo vipi. Okay. All wazee tunasema hizi mambo ya risk hapa. Hatuna uhakika kivile usosi hapo ni risk takers, wala risk takers ndio tunaitembea nayo hii ngoma. Okay. 07. Okay, nataka login kwenye account hapa tukafanye process zote sasa hapo. Okay, sasa nishaingia kwenye account ambayo ina amount ambayo naweza kutumia kwa ajili ya kuweza ku purchase package. Okay, sasa tunaenda moja kwa moja hapa tena kwenye nataka nichukue package ya shilingi 10,000 ile ya kwanza kabisa. Kwa hiyo tena moja kwa moja kwenye nini, kwenye mine. Then nishaenda kwenye mine, nitaenda kwenye kitu kinaitwa recharge. Baada hapo kwenye recharge nitaweka amount. Then kwenye recharge, baada hapo ukibinya recharge utabinya hapo recharge chini hapo. Kishaandika amount tayari, then nabinya hapo recharge. Hapa recharge. M-Pesa, unachagua mtandao wako ni M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money au others. Utabinya hapa M-Pesa kwa sababu ni namba M-Pesa. M-Pesa the selected account format hapa, please enter your actual payment. Please enter your actual payment account. Namba yako ya simu ambayo please enter your actual payment account otherwise recharge be delayed. Andika namba yako ya simu ambayo utatumia kwa ajili ya kuweza kulipia. Kwa 0745766655. Baada hapo submit. Please don't save this account number for the future payment. Okay, kwa utatuma pesa kwa hii namba ambayo ushapewa hapa. Na jina atakuja ili box na nani hapa. Then utakopi hapa. Kisha copy, utaenda kwenye ukurasa wako wa kutuma pesa wa kawaida. Ukurasa wa kutuma pesa wa kawaida. Ile page ya kutuma pesa, menu ya kutuma pesa, nyota 150 nyota 00 alama reli. Okay, so usiskip, tunaenda moja kwa moja mpaka kieleweke. 150 nyota Voda. Ya, naona nikosea kuandika kodi hapo. Baada hapo natuma pesa moja, tuma pesa. Baada hapo weka namba ya simu kwa sababu ni Voda, weka namba ya simu ya sendi. Naweka ya namba ya simu ambayo tushaikopi tayari hapa. Naweka kiasi shilingi ngapi, nataka nianze na shilingi 10,000 tu. Baada hapo napiga sendi. Weka namba ya siri. Sasa namba ya siri hapa ni, baada hapo unabinya send. Kisha binya send, nasema unatuma hii hapa kwenda kwa nini? Hii jina lishakuja tayari hapa. Utathibitisha naweka ngapi? Moja, thibitisha. Baada hapo na send. Tusubirie message hapo. Ya hapa message. Okay, sasa hii message utaicopy kama ilivyo. Sawa. Na tumepata hapo. Kisha copy, utarudi kwenye ule ukurasa wako ulipoishia pale. Hapa. Kama itarudi mwanzoni utafuata zile procedure zile zile mpaka ulipofika hapa. Then ukishafika hapa utasema enter ID kwenye ile ule muamala, nadhani tuliona ile ID, ile namba ya kwanza kabisa ile. Yeah. Sasa hapo utapost ile message then utafuta kama hivi cha mpaka pale ambapo utakuwa pana mbakia kodi kama zilivyo. Inategemea unatumia mtandao gani. Kama ni Tigo, zile kodi zipo kama namba hivi, zipo katikati pale kwenye muamala. Utaziandika zile namba kama zilivyo. Baada hapo unasema submit transaction ID. Na mpaka hapo ipo sahihi, then utabinya submit. Binya submit hapo. Unasema submit successful. Submit imeshakuwa successful tayari. Ndio amepata hapo. Ishakuwa success. Nasema 25 minutes sekunde 43. Kwa tushatuma tayari na muamala ushakuwa successful, ushapokelewa tayari. Nadhani umeona kwa subiri kwa muda fulani, subiri kwa muda fulani, then account itakuwa itasoma amount itasoma kwenye account yako. Mfano ukiangalia hapo withdraw balance hapo, recharge amount shilingi ngapi? Shilingi 10,000 tayari ishasoma kwenye account tayari. Kwa ushafika hapa sasa, utaenda kwenye product hapa. Ushaenda kwenye product, utachagua ile product yako ambayo unataka kuweza kununua ni hapa, binya buy. Ushabinya buy kwenye cursor hapa, then utabinya hapo kwenye neno buy hapa, buy. Tayari ushanunua package yako tayari. Cycle ni siku 40 hapa. Kwa tayari ushanunua package ya shilingi 10,000. Yeah. Kumbuka kama nadhani tushafanya process zote. Sasa tumalizie hii process ya so tusha nani tayari. Wacha tutoe hii shilingi 2,000 tuitoe kwenye account withdraw. Ya withdraw amount hapo. Then utabinya hapa kwenye withdraw amount, nitaka nitoe ile 2,000 ambayo ilikuwa kama bonus withdraw balance. Nadhani ushaona tayari withdraw balance ni zero. Kwa maana yake nini? Maana yake total income by product with the total income, yeah. Kwamba hapo almost tushafikia kila kitu, tushamaliza kila kitu tayari. Kwa jinsi ya kuweza kufanya process ya withdraw, unakuwa unafanya hicho kitu hapo. Unakuwa unafanya hicho kitu. Okay. Kwa hiyo nadhani nishaelezea kila kitu hapo ambacho sijakielezea kiuzuri zaidi. Nadhani nitatengeneza video nyingine ambayo nitakuwa naelezea vitu vyote zaidi, jinsi ya kuweza kufanya baadhi ya vitu muhimu zaidi kwenye hii fursa hapo. Okay. Saidia kuweza kusubscribe kwa sababu mambo mengi yanakuja hapo, mambo mengi yanakuja. Kwa saidia kuweza kusubscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata kila makala ambayo nitakuupload kwenye hii video hapo. Ndio tumeelewana hapo, tumeelewana sana. Okay. Nadhani kuna kitu kimoja hapa kwa issue ya usalama, kwa issue ya usalama. Okay, nilikuwa na chat na huyo anaitwa agent wa kampuni hapa. Okay, ukishajisajili nicheki WhatsApp ili nikupatie maelekezo zaidi kuhusu kuweza kuwasiliana na huyo agent tayari, then mambo mengine yaendelee. Okay, alikuwa anapatia taarifa baada ya kuweza kupata hii fursa hapa, nilikuwa nawasiliana naye hapa, kanaelekeza nini ngoma hii inakuwa kwaje, katumia mapicha hapa nini, kama nipata hapo mapicha picha yake fani, katumia certificate hapa, nikaizoom hii certificate ni ya ukweli au sio ya ukweli, lakini ipo hivyo. Okay, wazee wa risk takers kwa mfumo kama huko. Hii kampuni inahusu nini? Mambo ya farming, mambo ya kilimo, na miaka 10 kitu kama hicho hapo. Yes, wanasema ilianza 2013, lakini kwa Tanzania iliingia 2022, 2020, na ina watu zaidi ya 1000 ambao wamejoin kwenye hii fursa, kwenye hii kampuni. Na kwa issue ya mushroom promoters, watu ambao nasema kama nataka kuweza kuwa promoter au agent, unapata profit sharing 10%. 10% kivipi? 20% kivipi? 10% kwa wale watu ambao umewaalika wewe, utakuwa unapata 10% ya kile ambacho unakuwa unatengeneza profit. Lakini 5% utakuwa unapata kwa level 2 na 3% kwa level 3. Kwa baadhi ya product ambazo unazifanya kama inaonekana kwenye picha hapo. Okay, ndio nimepata hapo. Okay, kanitumia vitu vingi, tukawa na chat hapa, then mambo mengi tukatumia procedure hapa za kuweza kuzifuata, then mambo kama haya hapo. Okay, acha tuwasiliane naye tuone mambo yanakuwaje. Yet I've completed.
Payments and data purchase the product. Jamaa ipo active sana. Okay, kwa vitu vingi nadhani nishavimaliza. Sasa kuweza kusubscribe hapo, then nitakuwa nitakupatia feedback kila siku, feedback nakuwa natoa hapo. Kwa nisaidie kuweza kusubscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata kila makala ambayo nitakuwa upload hapa. Yaani jamaa ashajibu hapa. Kuna baadhi ya chatting za tunaweza kaendelea hapa. Okay, makampuni yapo mengi sana ambayo huwa yanakuja natamani kuweza kufanya nao, lakini issue inakuja kwenye issue ya certificate, vitambulisho inakuwa changamoto sana. Sasa kampuni kama haina hata kitambulisho hata kimoja, itakuwa hata uaminifu na kuwa haupo. Mwingine anatumia vitambulisho vya nchi za nje huko, inakuwa ngumu sana kuweza kuziupload hizo kampuni hapa. Lakini all wale risk takers siwezi kuwaacha, nitakuwa na upload kila kitu hapa. Kwa ni wewe unaamua uifanye au usiifanye. Ndio amenipata hapo. Kwa ni maamuzi yako hapo. Kwa issue ya mushroom nadhani nishaelezea kila kitu. Jinsi ya kuweza kuisajili, kufanya procedure hapo, ushamaliza usajili wote, then
Mcheki WhatsApp kwa namba inapita kwa screen hapo kwa ajili ya maelekezo zaidi. Lakini usisahau kuweza kusubscribe kwa sababu na nitakuwa natoa update moja baada ya nyingine kuhusu hili kampuni na makampuni mengine mengi. Nadhani tumeelewana hapo. Okay, all the best.